Ni shauri kutoka TAKUKURU. Wamekamatwa toka jana na wenzake, ni tuhuma za rushwa, na kwa vile uchunguzi unaendelea, nisingependa kuendelea kuliongelea hilo swala hadi hapo utakapokamilika.
Labda katika taarifa za awali, labda kwa faida ya msikilizaji, zikoje?
Kwa sababu uchunguzi unaendelea kama nilivyokuambia, kwa hiyo siko kwenye position ya kutoa information zaidi ya ambazo zinafahamika kwa sasa. Wanashikiliwa na TAKUKURU kwa mahojiano zaidi.
Na lini labda mmepanga kuwafikisha mahakamani?
Hapo uchunguzi utakapokamilika tutawajulisha umma pamoja na waandishi wa habari kwamba ni siku gani haswa watapelekwa mahakamani.
Lakini tumeona wamekaa katika kituo cha polisi kwa zaidi ya saa 24, kitu ambacho ni kinyume cha sheria. Mtu akamatwa ndani ya saa 24 anatakiwa apelekwe mahakamani ama atolewe pale katika kile kituo, lakini amekaa muda mrefu pale. Labda hili mmeliweka namna gani?
Nikujuze tu kwamba ameshikiliwa kwa mahojiano, sio kwamba ameshikiliwa tu yuko polisi, umenielewa? Na taratibu za kisheria of course zinafuatwa na TAKUKURU. Kwa hiyo kama unataka ufafanuzi wa kisheria labda nikupeleke kwa wanasheria wetu.
Kwa hiyo mara baada ya hayo mahojiano mtamwachia huru ama nini kitaendelea?
Sasa hapo of course sisi tunafanya kazi zetu kufuata sheria kama unaifahamu sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa ya mwaka 2007, na taratibu zote zinajieleza pale ni jinsi gani mtu akishahojiwa na kwamba akishahojiwa na uchunguzi ukiwa umekamilika ni hatua gani zinafuata.
Kwa labda mahojiano hayo ambayo mnafanya na Aveva na wenzake watatu yanakamilika lini hasa?
Sitaweza kujuza hilo kwa sababu watu wa ofisi yetu upande wa uchunguzi wanaendelea na hilo. Kwa hiyo watakapokamilisha kila taratibu, uchunguzi pamoja na mahojiano, basi tutawajuza.